Asalamu alaikum mandugu zangu Waislamu, Bwana asifiwe mandugu zangu wa Kristo. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru wale wote ambao wamefika mahali hapa kwa sababu ya mkutano huu. Ya kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani zangu kwa watu wote ambao wamejikaza na wakaweza kufika mahali hapa. Ya pili, salamu zangu kutoka maeneo ya Tana River kwa sababu I'm the only person who has been appointed kuwakilisha kaunti hii yetu tukufu ya Tana River. Kingine ni kwamba leo ni siku ya birthday yangu na nashukuru, sina keki ya kuwapatia ila naombea wale ambao wako na birthday siku ya leo kama mimi, Mungu awajalie maisha mengi waweze kuishi wakisaidia watu kwa nyanja mbalimbali. Sina mengi ya kusema ila ningependa kuongea machache tu kidogo kuhusu hatua ambayo sisi kama vijana na viongozi tunaweza piga ili kusaidia wale vijana wengine katika sekta ama nyanja za michezo. Jambo la kwanza, mimi natokea sehemu za Madogo, ingawaje nafanya kazi katika radio station ya Hola Tana FM. Nimekuwa na Young Football Talent. Hii ni organization ambayo tulianza na vijana wadogo wenye umri wa miaka 14, 12 mwaka wa 2000, mwaka wa 1900, mwaka wa 20, wacha tuseme mwaka wa 2010. Wakati huo vijana walikuwa ni wadogo, tuliweza kuwasaidia upande wa masomo na kucheza mpira. Hivyo hivyo pia tuliweza kusaidia hawa watoto kuweza kugain skills, knowledge, na tukaweza kuwa guide, tukawapatia counseling ya vile unaweza fanya ili ukubaliwe kuja uwanjani kucheza mpira. Kitu ya kwanza, kama mzazi wako ako na shughuli na wewe, you are not supposed to come for practice. You just help your parents first, then you come and do what we want. Ya pili, we had time with parents, one on one discussion kuhusu mtoto anaendeleaje shule na mambo mengine. Na pia tulikuwa tunakuwa na party every after one year, tunakuwa na party, tunaita wazazi wote ambao watoto wao tuko nao, tunasherehekea pamoja, na tulikuwa tunajifund sisi wenyewe. Hiyo ni jambo la kwanza ambao tuliunganisha football yetu na community. Ya pili, tulikuwa tunafuata mtoto nyumba hadi nyumba, tukiangalia mtoto ama familia inaendeleaje. Maybe yule mtoto yuko na njaa ama familia yao haijiwezi. Tulikuwa tunachanga shilingi 10 baada ya ingine, na kwa siku moja ama Saturday moja tunaweza pata shilingi 360 ama 400, pesa kama hizo. Tunasema leo tunaenda kwa mchezaji gani, mchezaji fulani, tunanunua unga, sukari ama anything, tunaenda kumtembelea. Mzazi anafurahi, anasema hii ndio mahali, hapa ndio mahali nataka mtoto wangu akae. Anakuzwa vizuri nidhamu, anafanya mambo ambayo inasaidia. Lakini unapata wazazi wa siku hizi hawataki mtoto wao kujua mtoto ameenda wapi, hawataki kujua mtoto anakula nini, mtoto anafanya nini. Utapata mtoto ameenda kucheza mpira, amelala nje. Sasa kule nje huwezi jua nini imefanyika. Hawafuatilii mtoto ajue mtoto huyu ni kweli anaenda kucheza mpira ama anaenda kufanya vitu zake. Mara unasikia mtoto amekuwa mwizi, mtoto wako amegongwa na pikipiki, mtoto wako amefanya vitu hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio imekuwa ni shida kubwa. Mimi ningeliomba watu wote ama wale watu wote ambao kuna youth groups apart from hii yetu kutoka Tana North, tunahusisha mambo ya michezo. Imesaidia, tumepanua watu akili, na since we start this haijawahi vunjika. Watu wamekuja wakienda. By now tumetrain karibu 3000 youth ambao saizi wengine wamepata kazi nzuri kunishinda, wanakula mshahara vizuri kunishinda, wengine wameenda nje ya nchi. There is a boy known as Abdul Fattah Ismail, ako Nottingham Forest kwa sababu ya spoti, na najivunia kwa sababu ya huyo kijana.
So kuna vitu zingine tunazichukulia za mchezo, lakini at the end of the day inakufanya wewe ambao umeng'ang'ana bila kulipwa unakuwa proud. Jambo lingine ni ya kwamba hawa vijana tunawaleta wanaishi kama mandugu. Iwe wewe ni Muislamu, iwe wewe ni Mkristo, iwe wewe ni Mrejo Maria, Mhindi, hatuangalii wala hatujaji mtu kulingana na kala yake. Hapana. Kama ni Jumapili tunajua huyu Mkristo lazima aende kanisani. Kama ni Muislamu tunajua huyu Ijumaa lazima aende kanisani, aende msikitini. Kama ni madarasa tunajua hawa watoto tunahitaji Alhamisi na Ijumaa peke yake, na tunafuatilia hadi kwa walimu wao wa madrasa. Hivyo ndio venye tunafanya, kwa sababu wazazi wengi wameshindwa kufuatilia watoto wao. Hivyo basi sisi ambao tuko kwa nyanja hizi za spoti tumeamua kuwafuata kujua ni nini ambacho wanakifanya. Football brings friendship na pia inafundisha vitu vibaya. Utapata mtoto anakuwa mjauri kwa mzazi wake kwa sababu lazima aende afanye nini? Acheze mpira. Hatutaki vitu, yani hatu entertain vitu kama hizo. Tunataka watoto ambao wako na akili, wako na elimu na wanaweza fanya vitu vizuri ambavyo pia kwa wazazi wao yanapendeza. Utapata kama tukiwa na trip tunaenda mahali fulani, mtoto akienda kuambia mzazi wake kwamba tunaenda mahali fulani, unapata mzazi yuko genuine, anamwambia sawa, nili.